Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin nabiyina Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa tunaendelea na kuyaelezea yale ambayo yanajitokeza katika zama hizi za mzozo. Katika klipu au maelezo niliyokuwa nikizungumza katika klipu zilizokuwa zimepita, tulizungumza baadhi ya tunaita ulinzi ambao wanaotumia wapinzani au wale mashabiki wa Israeli na Amerika kwa Iran. Ndugu zangu, jicho ni shuhuda, sikio lako ni shuhuda, akili yako pia ni shuhuda mbele ya Mwenyezi Mungu. Utakwenda kuulizwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Yote hivi utakwenda kuulizwa navyo. Hivi unachokiona wewe na unachokisikia, kipi utakipa nguvu? Yaani kipi utakipa nguvu kwenye akili yako? Yaani umesikia habari na umeiona habari. Kwenye huu mzozo kuna mambo ambayo unayaona, utajua haya ninayoyaona ni propaganda na haya ninayoyaona ni uhalisia. Tuliaminishwa na ndivyo tunavyoaminishwa mpaka leo kwamba Mashia na Mayahudi ni ndugu, na tukaambiwa Ushia umetoka wapi? Kwenye Uyahudi. Kwa hivyo haiwezekani hata siku moja Yahudi ndugu hawa kuja kupigana, wanatuchezea shere tunavyoambiwa huko, yani kwa kutumia sikio letu, yani kwa kutumia sikio letu tunaambiwa hivyo. Na ndio maana Al-Imamu Ali alimjibu mmoja katika wanafunzi wake alipomuuliza katika haki, vipi nitaijua haki? Akachukua vidole vyake vitano hivi akaviweka usawa wa shavu lake kati ya jicho na sikio, kisha akamwambia kati ya hapa na hapa, kati ya kidole gumba na kidole cha mwisho, unayoyasikia akthari yake ni batili, unayoyaona ndiyo haki. Sijui umenifahamu ndugu zangu. Kile unachokiona wewe ndio uhalisia wa mambo, ima kiwe ni cha kweli ama ni cha uongo. Kile unachokiona wewe ndio uhalisia, ama unachokisikia kwa watu kinaweza kuingiliwa na batili. Na Imamu akasema akthari yake, yani wingi wake ni batili, na kwa hivyo, kwa sababu simau, kusikia jambo linaweza ni moja katika propaganda inayotumika sana, huu mdomo, kwa sababu kila mtu anazungumza analozungumza yeye. Ndio maana leo kila shekhe anatoa fatwa, kila mtu anatoa fatwa anavyojua yeye, ni haramu ni halali. Sasa wewe unaisikia wewe, kisha ukayachukua haya ukafanya ndio elimu, manake hukutendea haki akili yako. Sasa mimi naomba kitu kimoja, hebu tumsikilizeni huyu shekhe. Katika mashekhe nitazungumza, tumsikilizeni, alafu mimi nitazungumza jambo hapa, hususan kwa wale wafuasi wake msikitini kule walikuwa wakizungumza nao, kama ilikuwa ni hutuba ya Ijumaa, ilikuwa ni hutuba ya Eid, ilikuwa ni yeye mwenyewe atajua. Kisha tutazungumza. Sikilizeni haya maneno.
Walipoanza kupigwa watu wote walikuwa sema ngoja wataingia nani? Ha?
Hizbullah, sio Hizbu Shaitan na nani na Iran. Nionyeshe risasi moja mpaka sasa iliyotupwa Irani ama Hizbu Shaitan, nionyeshe moja. Na mimi nazungumza hapa with full confidence, wallahi naweza kuwapa thumma wallahi, hutaona risasi moja ikitoka Iran ikienda kuwapiga Mayahudi, hutaona wewe. Utaitamani hiyo risasi, hutaiona. Hakuna kitu kama hicho katika tarehe. Wale kazi yao ni kuwakandamiza Waislamu, wale shughuli yao ni shughuli ya wanafiki, ndio shughuli yao. Ikiwa wewe mfungua macho yako hivyo, watarajia kuwa mashia wataingia kuwasaidia Sunni, nakwambia Sunni Muslims yani, sio wa Gaza pale, wewe waota wewe, hakuna kitu kama hicho. Alafu nani alikwambia kuwa mashia wako dhidi ya Mayahudi hata siku moja? Wao asili yao Mayahudi, asili yao ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi. Kwa usitarajie kheri kutoka kwa watu hawa. Ama Hizbu Shaitan wale wasikia wao wampigana Mayahudi, hakuna kitu kama hicho, sinema tu, sinema za uongo tu.
Haya, nimekuwekea hiyo fupi tu. Hii klipu hii au haya maneno haya, kumbukumbu yangu kama atakuwa sio huyu basi mmoja katika masalafi hivyo hivyo, lakini na wasiwasi ni hii iliendelea mbele kwa sababu imekuja nusu tu. Alisema kwamba kama itarushwa hata jiwe Irani kwenda Israeli akatoa kidole. Lishawahi kuzungumzwa ile neno, kama ni huyu ama ni mwingine yoyote katika masalafi alizungumza hiyo kauli. Sasa nyie ambao ndio wafuasi wa hawa mashehe leo hii kwa mnaoyaona, je, mtabakia na kauli ya shekhe wenu? Mtabakia na kauli ya shekhe wenu kwamba Irani haiwezi kupeleka lolote kule na wala haisaidii Palestina? Mtabakia na kauli hiyo? Yaani tukiangalia vile ile reality tunayoiona sasa hivi, yale unayoyaona ni kweli Hizbullah hapotezi, hauliwi, hatetei? Ni kweli tubakia na hilo? Umemwona kiapo alichokila shekhe wako wewe? Umekiona hicho kiapo alichokila? Eh? Sasa hebu jiulize, shekhe kama huyu wewe ndio unakaa nyuma yake na unamsikiliza, unamtegemea akupe hakika ya mambo. Umeona hali ilivyo? Sasa hebu mgeukie huyu shekhe umwambie, ulituambia bwana wewe kwamba haiwezekani, mbona leo tuyaona mengine? Sasa angalia mchezo alivyocheza huyu shekhe, akasema kwamba yale unayoyaona katika Hizbullah ni sinema. Ni sinema. Maanake nini? Kama vile unavyocheza sinema, unavyoangalia sinema za Rambo na wengineo, kina sijui Anodi, ndivyo anavyoona yeye. Ni sinema. Sasa wewe mwenye akili, afala taqilun? Wewe mwenye akili sasa, hebu achukue maneno ya shekhe, kisha ulipe nafasi jicho lako, kisha uipe nafasi akili yako, upime, uchanganue. Ndio utakuja kujua kwamba kuna watu wana propaganda ndani ya mashekhe, kuna watu ni propaganda tupu tu. Kwa hiyo hili ni jambo lazima tulitambue. Lakini swali la kujiuliza sasa hivi, hawa wanaojiita kama ndio salafu saleh, yani ndio atba'u salafi saleh, kwa nini wakatokezea kipindi hiki? Aina kanu, walikuwa wapi? Unajua mimi nikupe faida, labda wewe ulikuwa hujui hapo ulipo, ukiwa salafi wewe, ukiwa nani, ukiwa wewe ulikuwa hujui haya mambo. Haona waona wote hao masalafi hao na mawahabi kwa ujumla na wenye fikra kama hizo, hawa wote sapoti yao wanapata kwa magharibi. Sapoti yao ikiwa ni mishahara, ikiwa ni nini, wote ni hivyo yani. Makundi unayoyaona leo, makundi unayoyaona ukiangalia kuna sijui kuna Al-Shabaab, kuna nani, ni makundi yote hayo yanafadhiliwa na umagharibi na hao maadui.
Hayo makundi unayoyaona wewe yanafuatiliwa. Sasa unapowaona hawa jamaa wamezuka kipindi hiki, maana yake wanafikiria tonge letu sisi litapatikana vipi? Tonge letu tutalipata vipi endapo hii Mashariki ya Kati wa magharibi wataondolewa, wataondoka, maana yake tutaachwa hivi hivi. Usitarajie kwa maana kwamba hata kiwango cha kwamba akiondoka magharibi katika Afrika Mashariki ya Kati hii kutakuwa na usalama kwa masalafi, kwa sababu ashajua wazi. Sasa ndio maana wanakuja kuja nao kuja kumsaidia bwana wao. Na haya mambo ukisoma utakuta, soma alaka ya Muhammad ibn Abdul Wahhabi na Uingereza, lakini na magharibi kwa ujumla, usome alaka yao ilivyokuwa, ndio utakuja kujua hawa lengo lao ni kwa maana kwamba wamekuja na target nyingine, kuja kuwashawishi watu, kuwazuga watu tu. Leo kinachozungumziwa ni masala ya vita. Hata kama wewe usizungumzie ule ushia na usalafi na mwingine, ule ubinadamu. Lakini sasa angalia kinachozungumzwa leo ni vita, yeye anakuja na agenda nyingine. Mtu anakuambia natoa ahadi baada ya Ramadhani nitakuja kuzungumza ushia kwenye vitabu. Vichekesho hivi, vichekesho. Huyo anasema hivyo tokea anaanza kubalehe kwake, alianza kazi hiyo, anaanza kazi hiyo kuambia watu hivyo hivyo, nazungumza ushia kwenye vitabu. Sasa kazi yote itakuwa haina, yani maana yake ni kwamba kazi aliyoifanya yote hakuona natija yoyote. Sasa hivi anaanza upya. Kwa hiyo atakatuambia sasa hivi ndio anaanza upya, kisha anatangazia mashia na ahlusunna kwa ujumla kwamba tutakuwa na darasa hizo. Ina maana kwamba zile darasa zake za mwanzo zote zilikuwa hazina faida, ni hasara tupu. Sheikh, utaweza wapi wewe? Utaweza wapi? Lakini kwa nini sasa inakuwa ni hivyo? Kwa nini ulimwengu uko kwengine, yeye yuko kwengine? Yaani ulimwengu leo unaangalia masala mengine, lakini yeye atuletea masala. Yaani si ulimwengu wa fatwa sasa hivi. Yaani sasa hivi si ulimwengu wa fatwa kwamba ni haramu ni halali. Tuzungumzia huququ nas, haki za watu, haki za kujitawala, huququ raia. Tuzungumzia haki za raia, wataka waishi vipi, haqul watan, tuzungumzia hivyo. Leo anatuingiza katika masala ya aqida na masala ya fiqh. Mbona matatizo haya mashekhe hapa tumewaletea, afu wewe ukae mwenyewe ukae utafakari. Kwa hiyo nawaambia jamani kwamba hawa unaowaona sasa hivi waliozuka mitandaoni kuona na sehemu nyingine na huko misikitini mwenu wanapozungumza, wanawadanganyeni, wanataka msiujue uhalisia, wanataka watu wawafungeni akili, yani wawafanyeni vipofu wa akili. Na Mwenyezi Mungu anasema ambaye atakuwa kipofu hapa duniani hataki kuwa kipofu hapa. Kipofu anazungumzwa hapa ni wa akili, Sheikh, si kipofu wa macho. Kipofu hapa duniani, hata akhera huko atakuwa kipofu hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu anazungumza haya mambo. Sasa wewe ubakie na upofu wako wa akili hivyo hivyo, wa kubebewa fikra kila siku uambiwe neno moja tu. Sasa leo zinakuja mashia wanaruhusu kuingilia wanawake nyumba, zinaingizwa sasa, zinaingizwa. Mambo yashajaliwa miaka miaka nenda miaka rudi, hata sisi hatujulikani tutakuja lini. Ndio anazingiza. Wakati hao anawatetea ndio wanaruhusu ushoga wa wazi kabisa, wa wazi. Hawana watetea ambao wanaingia mitandaoni kuja kuwatetea kwa sababu wanatetea tonge lao. Wanaruhusu mambo wazi wazi. Lakini leo wao wanakuja kuingiza yale masala. Hizi ni vita ambao wamekuja kuidafi ya fikra, yani kuchota wewe, kukuchota, kuonekana kwamba yani usishughulishwe na mashia, kuonekana kwa sababu anajua wazi kwamba hii Irani akija akisimama akishinda, masalafi hawana nafasi tena. Utamwambia nini wewe? Utamwambia nini ikiwa Msaudia kamkumbatia Amerika, sijui nani kamkumbatia Amerika, masalafi wote ni Amerika, utakwambia nini muumini wako akuelewe? Kwa lazima apoze, Hizo ndio njia zatumika.